Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu yangu mpendwa wa Rais TV Nurul Islam, ambaye mara kwa mara tunakuwa pamoja na sisi na unajaribu kufuatilia vipindi vyetu usiku na mchana. Karibu katika nasaha fupi, nasaha ya leo, nasaha ambayo ukiifuatilia sana itakupa faida na itakupatia njia iliyokuwa nzuri. Mabadiliko ya mwanadamu kubadilika. Mabadiliko ya mwanadamu ni tofauti ya mabadiliko ya chuma, ni tofauti ya mabadiliko ya gari, ni tofauti ya mabadiliko ya nyumba. Nyumba inaweza ikabadilishwa kwa siku moja kwa rangi, gari inaweza ikabadilishwa kwa siku moja kwa rangi, kitu chochote kinaweza kikabadilishwa, lakini kubadilika kwa mwanadamu sio kubadilika kwa nje. Mwanadamu anabadilika tofauti na vitu vingine. Kipi kinachombadili mwanadamu? Hebu jaribu uangalie. Nyumba, gari, vitu aina mbalimbali vinabadilishwa kwa kupitia nje, lakini mwanadamu habadilishwi kwa nje. Mwanadamu anabadilishwa kwa ndani. Mwanadamu anabadilishwa kwa roho. Roho ndiyo inayembadili mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hakika bila shaka Allah Tabaraka wa Ta'ala hatowabadilishieni tabia mlizokuwa nazo, hatobadilisha mfumo wa maisha mliokuwa nao mpaka nyinyi wenyewe mchukue mfumo wa kubadilisha yale mliokuwa nayo. Kwa hivyo yale yaliyokuwa ndani ya roho mkiyabadilisha, mkatoa ukafiri, mkatoa chuki, mkatoa husda, mkatoa roho mbaya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atapandikiza imani, atapandikiza upendo, atapandikiza wema, atapandikiza takwa. Baadaye mabadiliko yatafika na badilika, badala ya kuwa watu wabaya mtaendelea kuwa watu wazuri. Lakini ndugu yangu Muislamu, iwapo tutataka tujibadilishe mfano wa vitu, hatutobadilika, japokuwa nje tutaonekana kwamba sisi twafanana Waislamu kwa kuvaa kanzu wanaume, kwa kuvaa kofia wanaume, kwa kuweka ndevu wanaume, na wanawake kuvaa mahijabu, wengine kuvaa manikabu, wengine kuvaa mashesheti, wakati nafsi zetu hazijabadilika, zingali na fikra za ukafiri, zingali na fikra ya dhulma, zingali na fikra za ukatili, tutaendelea kuwa hivyo hivyo. Sisi sio vyuma, sisi sio gari, sisi ni wanadamu. Kubadilika kwa vitu vinabadilishwa kwa nje, kubadilika kwa mwanadamu, kubadilika kwa roho. Roho ikibadilika, mwanadamu anakuwa mzuri. Tukutane mara nyingine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.